Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Bado tupo katika kipindi cha Mlimani Leo asubuhi, na hivi sasa ni wasaa wa Jahara, ambapo hapa tunaangazia mambo mbalimbali kuhusiana na jamii, ya mambo ya kiuchumi, mambo ya kisiasa pamoja na mambo ya utamaduni. Hapo awali ulikuwa naye Lilian Matero ambaye yeye alikupitisha katika yasemavyo magazeti. Leo hii tutakuwa na mada inayosema malengo 17 ya maendeleo endelevu, na utakuwa nami Zaituni HUSSEIN ambaye atakuongozea mjadala huu. Karibu sana. Moja kwa moja tukianza, mtazamaji wetu, hebu kwanza tumjuze tunapozungumzia maendeleo endelevu tunamaanisha nini?
Tunapozungumzia maendeleo endelevu, tuna maana ni mipango au mikakati yenye mtazamo chanya katika kuleta ustawi bora wa maisha ulimwenguni, ambao mikakati hii iliidhinishwa katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa mwaka 2015 ukiwa na malengo endelevu 17. Malengo endelevu 17 ambayo iliidhinishwa sio tu kwa Umoja wa Mataifa bali ni kwa nchi zote zilizoendelea na nchi ambazo hazijaendelea, ili kuwaletea wananchi ubora na ustawi wa maisha kidunia.
Kwa hiyo haya malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliwekwa kwa ajili, umesema katika nchi ambazo zimeendelea na ambazo zinaendelea, katika lika lote, tukizungumzia kuanzia ngazi ya watoto, vijana hadi wazee, au kuna lika hadi lika?
Ya malengo endelevu mustakabali wake upo katika lika na umeanzia kuanzia watoto, vijana, wakina mama mpaka wazee. Kwa hiyo ni dunia nzima, hauna mustakabali kwamba ni jinsia au ni rika fulani, ni kwa dunia nzima na wananchi wote wa ulimwenguni.
Na nia au dhumuni kubwa hasa ya kuanzishwa haya malengo 17 ya maendeleo endelevu ni nini?
Malengo 17 au nia na madhumuni ya kuanzisha malengo ni kuweza kufikia ajenda 2030 ambayo ni ya kuleta umoja na mshikamano katika masuala ya kiuchumi, kisiasa, kielimu, kiutamaduni, kijamii, masuala ya kijinsia, masuala ya kiutamaduni. Yote hayo yameweza kujadiliwa ili kuweza kuleta umoja. Hasa ukiangalia katika miaka iliyopita, miaka ya nyuma, kulikuwa na umagepu hasa katika kijinsia, kulikuwa na masuala hakuna elimu bora iliyokuwa inatolewa, vyanzo vya maji na usafi wa mazingira hayakuwepo. Sasa haya malengo endelevu yanakuja kuisaidia dunia na wananchi wote kwa ujumla ulimwenguni ili kuweza kufikia ubora wa ustawi wa maisha.
Sawa, hebu sasa tupate kuyafahamu ni yapi hayo malengo ya maendeleo endelevu, tukizungumzia kwamba ndio tayari mtazamaji tushamjuza kwamba malengo 17 ya maendeleo endelevu nia yake hasa ni katika kuleta maendeleo katika nchi zilizoendelea na ambazo bado zinaendelea, lakini bado hatujamwambia hayo malengo ya maendeleo endelevu ni yapi.
Malengo endelevu ambayo yaliidhinishwa na Umoja wa Mataifa ambayo yaliweza kuplani kwa nchi zote zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea ni kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kuondoa umaskini. Kuondoa umaskini hasa kidunia, sio tu katika nchi za Afrika, nchi pia na nchi zilizoendelea. Pia lengo la pili ni kuondoa njaa. Hilo ni lengo la pili la kidunia. Lengo la tatu ni elimu bora kwa wote, bila kujali jinsia, rika, dini, kabila wala rangi wala ukanda. Elimu bora kwa wote. Na ndio maana ukiona hata sasa hivi hata nchi yetu yenyewe imejikita kutoa elimu bila kujali jinsia, ukabila, udini wala ukanda. Lengo la nne ni afya bora na ustawi wa maisha, ambao ukiangalia dunia nzima sasa hivi inajikita katika kuleta afya bora kwa wananchi, ndugu jamaa na marafiki kote, ili waweze kupata afya bora. Ukiangalia hata serikali yetu ya Tanzania imeweza kujenga vituo vya afya vingi ili kuweza kusaidia afya bora. Lengo la tano ni maji safi, salama na madhubuti kwa wananchi, ambayo haya malengo endelevu yanatimizwa sio tu kwa Umoja wa Mataifa bali hata kwa nchi zetu, nchi za Afrika Mashariki, nchi za ukanda wa Sub-Saharan State na nchi yetu ya Tanzania. Lengo la sita ni viwanda bora, miundombinu na usafirishaji. Lengo la saba ni masuala ya ajira bora kwa wananchi. Lengo la nane ni masuala ya umuhimu wa ajira kwa wananchi, hasa katika masuala ya kupambana na kuondoa uhusiano ambao matabaka yaliyokuwepo kipindi hicho kati ya jinsia fulani na jinsia fulani. Lengo la tisa ni masuala ya climate, hali ya hewa. Sasa hivi ukiangalia dunia nzima imebebwa na masuala ya climate ya hewa, masuala ya Hali ya hewa ukiangalia dunia nzima tunakoelekea, tabaka letu la dunia limechafuka sana. Ukiangalia watu wanakata miti ovyo. Sasa katika malengo endelevu pia hali ya hewa na kuweza kusaidia, linasaidia zaidi katika kuweza kutatua hali ya hewa ambayo dunia imechafuka. Ndiyo. Hayo ni baadhi tu ya malengo.
Moja ya malengo ambayo wamezungumzia ni kuhusiana na ajira, na kama tunavyofahamu, moja ya tatizo kubwa pia ni tatizo la ajira kwa vijana, hasa hapa nchini kwetu na katika baadhi ya nchi zinazoendelea. Malengo haya ya maendeleo endelevu yana msaada gani katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na kupunguza tatizo la ajira?
Yeah. Malengo endelevu kwanza kabisa ni kuwafanya vijana wawe wana shauku ya kuwa wabunifu. Hasa ukiangalia katika kipindi hichi, katika malengo endelevu imewapatia nafasi sana vijana wengi kuweza kujikita kuwa wabunifu, pia kuwa wazalendo, kuwa na shauku ya kufanya uvumbuzi. Ukiangalia katika malengo endelevu sasa hivi dunia nzima vijana ndo wameshika hatamu za kuweza kupambana na kuweza kusaidia nchi. Maana ukiangalia vijana hawa katika malengo endelevu ndo wanasaidia katika kuhimiza, ndo waangalizi na ndo tathmini kubwa. Sasa kivipi wanapata ajira? Kwanza kabisa vijana sasa hivi wanakuwa wabunifu. Vijana ukiangalia wameanza kujiajiri wao wenyewe, wameanza kutengeneza njia nzuri za uhifadhi na utunzaji wa mazingira, wameanza kutoa elimu kwa vijana wenzao, na pia hata wengine mpaka wanafikia hatua wanaanza kutoa training fees, training kwa watu mbalimbali, hasa katika sehemu za vijijini. Kwa hiyo ubunifu kupitia maendeleo endelevu umeweza kusababisha ajira wao kwa wao wenyewe. Pia kupitia vijana wao wenyewe wameweza kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia, za kiserikali, asasi za Umoja wa Mataifa, hivyo wanaweza kupata ajira moja kwa moja kupitia ubunifu.
Sawa, umesema kwamba tatizo la ajira linaweza likaondolewa kwa vijana wao wenyewe kuwa wabunifu, na hilo ni moja ya swala ambalo linasisitizwa katika malengo 17 ya maendeleo endelevu. Na katika kundi la vijana wao ni namna gani wanashiriki katika kuendeleza mpango huu wa maendeleo endelevu?
Jinsi ya vijana wanavyoshiriki katika kuendeleza mpango wa maendeleo endelevu, kwanza kabisa vijana wao ndo waangalizi wa maendeleo endelevu nchini na duniani. Ukiangalia vijana wao ndo wanaohusika kabisa moja kwa moja katika kutathmini, kutetea na kuangalia malengo endelevu, je, yanatimizwa katika nchi husika? Ukiangalia vijana pia hao ndo watetezi. Mfano kama nchini kwetu vijana pia wanaangalia serikali inasimamia malengo endelevu ya kidunia. Je, serikali inajenga vituo vya afya? Serikali inatoa elimu bora? Serikali inaajiri? Serikali inaboresha miundombinu? Serikali inajenga viwanda? Serikali inatumia nishati bora kwa ajili ya watu? Kwa hiyo unajikuta vijana moja kwa moja wao ndio wanahusika katika tathmini, kusimamia na kuchambua malengo endelevu katika nchi husika.
Sawa, tumeona katika na sera au mipango mingi inayoanzishwa huwaga inazingatia sana vijana waliopo mijini, na kuna vijana ambao wapo vijijini wanasahaulika. Tukizungumzia haya malengo ya maendeleo endelevu kwamba yanawagusa vijana wote waliopo mjini na wale ambao wapo vijijini, au ya malengo yenyewe yanawahusu sana vijana hawa wanaopatikana katika miji ambayo ipo, tukisema kwamba imeendelea, ina kila kitu, utandawazi upo juu, lakini kuna sehemu za vijijini. Je, vipi vijana hawa wanafikiwa
Ndio. Kwenye malengo endelevu hii maana ilikuwa ni iliidhinishwa kidunia, hivyo iliidhinishwa kutoka mijini mpaka vijijini. Na hasa vijijini ndio kuna shida. Ukiangalia mjini miaka ya hivi karibuni kulikuwa hakuna shida ya elimu. Mjini kulikuwa hakuna shida ya maji safi na salama. Kidogo angalau kulikuwa na umuhimu wa maji safi na salama. Kulikuwa hakuna masuala ya kwamba ukatili wa kijinsia. Lakini ukatili wa kijinsia ulikuwa umejificha zaidi katika vijijini. Elimu kule vijijini kulikuwa hakuna. Sasa hii maendeleo endelevu inahamasisha mjini pia bila kuacha mjini pia na vijijini moja kwa moja, kwa kufikia lika watu wote, asasi mbalimbali za kiraia, za kimataifa, za kijamii na mtu binafsi moja kwa moja. Kwa hiyo kote wanafikiwa.
na zinafanikiwa, kwamba mwitikio uliokuwepo pia?
Ukilinganisha kipindi maendeleo endelevu yanaanza mwaka 2015 na sasa hivi tulivyo 2012, mwitikio ni mkubwa.
Kweli ukiangalia hata nchi yetu ya Tanzania, huko vijijini kuna mwitikio mkubwa wa maendeleo endelevu. Watu wanaelimishwa kutokana na ukatili wa kijinsia, watu wanapewa elimu bora, watu wanasafiri, watu wanajua matumizi ya nishati sahihi angalau kuliko kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mwitikio unakuwa ni mkubwa zaidi, na watu wanajua kujiajiri na watu wanajua ubunifu. Siku hizi kule vijijini hata mtu kukata mti anaona ni fedhea, ni aibu kuliko kipindi cha nyuma kilichopita. Kwa hiyo malengo endelevu yanafikiwa na yana mwitikio mkubwa, na vijana tunazidi kupambana kuweza kuelimisha kufikia maendeleo endelevu ya mwaka ya ajenda 2030.
Mtazamaji, bado tupo katika Jahara na leo hii tunajadili mada kuhusiana na malengo 17 ya maendeleo endelevu. Tupo na DOTTO Lonjino ambayo hapo awali nimekuambia yeye ni mtetezi wa malengo endelevu, na bado tunaendelea kukujuza yale mengi kuhusiana na huu mpango wa malengo 17 ya maendeleo endelevu ambayo tayari DOTTO Lonjino ametujuza kwamba haya maendeleo endelevu hayahusishi tu rika moja kusema vijana au wazee, ni kuhusu rika lote kuanzia watoto, vijana hadi wazee. Na moja ya malengo hasa ambayo yanahitaji kufikiwa ni kuhakikisha kwamba nchi au jamii kwa ujumla inapata maendeleo ambayo yamejiwekea. Tuendelee Dotto, kwanza tushaongelea kuhusiana nini maana maendeleo endelevu, tumezungumzia hayo malengo endelevu ni yapi, lakini sasa kuna kila kitu kina faida na hasara zake. Tukienda moja kwa moja, haya malengo ya maendeleo endelevu yana faida gani kwa jamii au nchi na wananchi wake kwa ujumla?
Yeah. Faida ya malengo endelevu kwanza kabisa moja kwa moja kwangu zipo nyingi, ila kwangu imeleta usawa wa kijinsia kabisa moja kwa moja. Sasa hivi hata angalau masuala ya ukatili wa kijinsia yanapungua, na tunazidi kusikia watu wanakuwa ni watetezi na wanakuwa wana haki na wajibu wa kusimamia ukatili wa kijinsia, cha kwanza. Pia faida ya malengo endelevu imekuja kuboresha hasa kwa vijana, maana tukiangalia mwaka 2015 kurudi nyuma, vijana wengi walikuwa wanalia hakuna ajira. Vijana wengi walikuwa wakihitimu walikuwa na mtazamo wa kwamba ajira inatolewa na serikali na sio kuwa mbunifu na sio kujiajiri na sio kufanya wewe mwenyewe kitu ambacho kinaweza kukupa ajira. Sasa hivi malengo endelevu imekuja kuboresha vijana, imewapatia elimu bora ambayo elimu hiyo ni ya kuweza kujiajiri, self employment, ambao wanapewa wao wenyewe na wanaweza kuwa wabunifu katika jamii yao. Hivyo imeweza kupunguza tatizo la ajira kiasi fulani. Pia malengo endelevu imekuja kuleta hamasa kwa vijana kuwa wabunifu, kuachana na ubunifu, kuwa wasimamizi katika shughuli za serikali. Wanaangalia, je, ni kweli sasa hivi vijana wamekuwa wafuatiliaji sana. Huwezi kuwadanganya katika kitu, miradi ya serikali inayowekwa wanafuatilia mwanzo mpaka mwisho kuliko kipindi cha nyuma. Haya yote yamejengwa kutokana na kuwepo kwa elimu bora iliyotolewa hivi karibuni. Haya yote yamechangia kupunguza kwa ukatili wa kijinsia. Haya yote yanaleta usawa, na mpaka sasa hivi hakuna ile mtazamo hasi kwa binti kwamba anaweza kaongoza kweli. Haya yote unaona ni faida za malengo endelevu. Ndiyo.
Sawa, mtazamaji, hasa kwa vijana, moja ya njia ambayo tunajuzwa katika haya malengo ya maendeleo endelevu ni kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu kuna kusaidia wewe kuepukana na tatizo la ajira na kila kitu kuhusiana na ajira. Kwa hiyo unaweza ukajipatia pesa, unaweza ukajiajiri mwenyewe kupitia ubunifu, sio tu mpaka usubiri ajira kutoka serikalini na vitu kama hivyo. Katika malengo haya ya malengo endelevu, ni asasi za kijamii ambazo ndo zinatilia mkazo sana, au mpo pamoja na serikali? Yaani serikali inawasaidia vipi nyewe katika kuwafikia au vijana na watu wengine katika kuhakikisha mipango ya maendeleo endelevu inafikiwa?
Ya, sisi kama watetezi wa maendeleo endelevu nchini tunajikita zaidi na serikali, na sio tu serikali, asasi za kiraia, za kijamii na zile asasi binafsi. Hasa tunajikita mjini na vijijini. Tunashirikiana na serikali panapohitajika, tunashirikiana na asasi za kiraia, asasi za watu binafsi pale panapohitajika, ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo endelevu kijijini na mjini. Kwa hiyo serikali kama serikali ina mchango wake, asasi za kijamii, za kiraia na binafsi pia zina mchango wake katika kutimiza maendeleo endelevu. Maana unaposema masuala ya haki sawa katika kijinsia, Tunaongelea kote, ni katika upande wa serikali na katika shughuli za watu binafsi, ambapo tunaangalia katika asasi za kijamii na asasi za kibinafsi. Je, kule pia kuna haki sawa? Kuna unyanyasaji au kuna ukatili wote wa kijinsia? Kwa hiyo tunalenga pote, hatuachi nyuma. Kwa hiyo tunashirikiana na wote.
Na tukiangalia katika upande wa changamoto, kuna changamoto ambazo mnazipata katika kufikisha kwamba tayari umesema kwamba watu inabidi wafahamu kwamba nini hasa ni malengo ya mpango huu wa maendeleo endelevu. Je, kuna changamoto ambazo mnazipata katika kufikisha hiyo mipango kwa jamii?
Ya, penye mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto zipo, changamoto zipo ambazo tunazipata moja kwa moja. Kwanza ni uhaba wa fedha. Maana kuna baadhi ya mfano utoaji wa elimu unatakiwa usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kama tunaojitolea watetezi wa maendeleo endelevu tunapata shida ya kuwa na uhaba wa fedha. Muda mwingine inabidi tena uandae proposal uweze kupata fedha, lakini fedha inaweza ikacheleweshwa. Kwa hiyo unashindwa kutoa huduma kwa wakati. Kitu kingine ni mwitikio au mtazamo hasi kutoka kwa watu husika. Kuna watu mwingine akikuona unatetea haki jinsia na usawa, anakupa mtazamo chanya ya hasi moja kwa moja. Anaona huyu analeta masuala ya nini, tamaduni za kigeni nchini. Lakini haya yote ni juhudi za kupambana na kuweza kutoa elimu hasa katika kipindi hiki ambacho tupo katika maendeleo endelevu kuweza kufikia ajenda ya mwaka 2030 ambayo ni ustawi bora wa maisha dunia. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo tunakutana nazo, ikiwepo ni uhaba wa fedha na pia mtazamo hasi kutoka kwa jamii.
Sawa, tumeona kwamba malengo au mipango ya maendeleo endelevu ipo 17 na kila moja kuna namna yake ya kufikiwa. Unaweza kuelezea kwa ufupi kwamba kwa malengo machache tu kati ya haya 17, kila lengo ni njia zipi zinatumika ili kuhakikisha linafanikiwa? Tukizungumzia labda lengo la kuhakikisha mnapambana na uchafuzi wa mazingira, upatikanaji wa maji safi, upatikanaji wa ajira kwa vijana ili kuhakikisha uchumi unakuwa sawa, ni njia zipi zinatumika?
Ya, nikianzia hapo kwenye uchafuzi wa mazingira, tayari tunaendesha training mbalimbali kwa vijana mjini na vijijini, na kuna jamii, asasi mbalimbali zimeanzishwa. Kuna asasi zinazoshughulika na uchafuzi wa mazingira katika vyanzo vya maji baharini na katika vyanzo vya maziwa. Zingine asasi zinajihusisha zaidi na upandaji miti. Ukiangalia kama taasisi ya Tanzania Environment Empowerment Movement Organization inajihusisha na masuala ya upandaji miti, kuhimiza upandaji miti ili kuweza kuondoa ule hewa ya carbon dioxide duniani. Pia ukiangalia taasisi kama Tanzania Youth Life Choice Organization na yenyewe pia inajihusisha katika upandaji miti hivi hapa nchini.
Na lengo kubwa ikiwa kuzuia
Lengo kubwa ikiwa ni kuzuia masuala ya na upambanaji wa mabadiliko ya tabia ya nchi nchini. Pia kuna usafi wa bichi ambazo zinafanyika tena kama hapa Dar es Salaam zipo nyingi sana, nafikiri zinaendelea kila wiki, kila Jumamosi, ambao watu wanaweza wanahamasishwa waweze kusogea kule. Ukija kwenye masuala ya mradi wa upatikanaji wa maji safi na salama nchini.
Turudi hapo katika kuhakikisha usafi wa fukwe. Umezungumzia Dar es Salaam, lakini kwa Tanzania tukiangalia ni miji mingi ambayo imezungukwa na fukwe. Je, vipi kwa mikoa mingine ambayo imezungukwa na fukwe kama Tanga, Kilwa? Vipi hizo organization au program za vijana katika kufanya usafi wa fukwe kule zinafikiwa, au kwa sababu Dar es Salaam uchafuzi umekuwa ni mkubwa sana?
Ni kweli pia kule Tanga, Kilwa na sehemu zingine pia na penyewe kuna uchafuzi wa mazingira na pia kuna asasi zinazoshughulikia kule moja kwa moja. Ila asasi za hapa nyingi Dar es Salaam zimejikita zaidi, maana Dar es Salaam ndo uchafuzi wa fuku umekithiri sana kuliko sehemu yoyote hapa nchini. Ukiangalia juzi tulikuwa hapo Selander Bridge, yani pamechafuka sana kuliko sehemu nyingine. Mvua ikinyesha takataka zote zinahamia kule. Kwa hiyo kama sisi vijana tunaanzia kusafisha, maana hili ndo jiji la Tanzania na ndo jiji bora. Kwa hiyo tunaanza kulisafisha kwanza jiji letu, alafu then tunaenda maeneo mengine. Pia hata kule sio kwamba tunasisitiza sana huku, pia na kule tunajitahidi kusafisha zaidi kwa asasi zilizoko kule ili kuweza kufikia malengo endelevu. Ila kwa Dar es Salaam ndo tunajitahidi kuondoa zaidi, maana hili ndo jiji ambalo asilimia kubwa linatoa ajira, ndo watu wanategemea maisha na ndo watu wanafanya biashara na ndo wageni pia wengi, ukiacha Zanzibar, ukiacha Kilindi, ukiacha Bagamoyo, wengi wanafikia huku pia.
Kwa ajili ya makazi, na ukiangalia hata hizi taasisi za Umoja wa Mataifa nyingi zipo Dar es Salaam. Kwa hiyo unaangalia, ndio maana tunajikita zaidi katika kufanya usafi wa fukwe Dar es Salaam ili kuweza kuboresha, maana ndio jiji la Tanzania. Asante.
Sawa, tuendelee na mipango mingine ya baadhi ya malengo 17.
Ya, mipango mingine ni katika mpango wa usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia unafikiwaje? Ni kama tulivyoongea mwanzo. Kwanza kabisa ni kutoa elimu vijijini na mjini kwa rika zote bila kuangalia sura, dini, kabila wala rangi. Pili ni kuwepo wa makala mbalimbali ambazo hata mtu asipopata hiyo elimu labda anaweza kawa hajafikiwa, anaweza kapata makala, na hizo makala zinaandikwa kila baada ya mwaka tunatoa makala kwa ajili ya watu kujifunza zaidi. Kwa hiyo mtu anaweza akarejelea makala fulani 2017, 18, akajifunza, akaona tafiti zilizofanyika na kila kitu. Ukiachana na makala pia bado tunategemea kuanzisha uwepo wa mashindano ya kupunguza ukatili wa kijinsia na watu ambao watakuwa ni zaidi watetezi wa ukatili wa kijinsia hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo ndo tunafanya kwa ajili ya kufikia ukatili wa kijinsia kwenye upande wa ukatili wa kijinsia. Kwenye upande wa kuondoa njaa, zero hunger, taasisi zipo zimejikita pia katika uzalishaji wa kilimo, hasa ukiangalia katika kilimo ambacho ni cha ubora na usawa ambao kinahitajika sasa hivi. Ukiangalia kilimo ambacho kinahitajika sasa hivi sio kile kilimo ambacho tulitumia miaka ya nyuma. Kilimo kinachohitajika sasa hivi ni kile kilimo ambacho kitaendana na hali ya hewa, kitatumia mbolea sahihi kwa wakati sahihi. Pia na aina za ulimaji ambao ni zinahitajika kutokana na wanasayansi wanavyotafiti na wanavyohitaji. Kwa hivyo tunajikita zaidi katika kutoa elimu pia katika kilimo ili kuweza kuondoa masuala ya njaa nchini.
Hatujazungumzia katika upande wa kupambana na tatizo la ajira kwa vijana.
Yeah. Katika kupambana na tatizo la ajira nchini, sisi kama watetezi wa maendeleo endelevu tunajikita zaidi kwa vijana. Maana asilimia kubwa kwa nchi yetu na nchi za Afrika Mashariki, nchi za ukanda wa Sahara na nchi za Afrika nyingi, vijana wengi ndio wanakosa ajira. Kwa hiyo tunaendesha mashindano au hamasa, sera mbalimbali ambazo zitawapatia ubunifu vijana wa kuweza kujipatia ajira. Sera hizo ni kama zipi, unaweza ukaniuliza. Sera hizo au mikutano mbalimbali hiyo niweza kuwapatia ubunifu, mfano jinsi ya uchakataji wa taka ngumu. Unachukua taka ngumu unaweza kuzibadilisha kutoka kwenye taka ngumu kuweza kupata fedha. Vijana sasa hivi wanajikita, mfano kama Udefo kupitia Madam Sara anajikita katika kukusanya hizo taka ngumu na kuweza kuzibadili kuwa sehemu ya nini, ya bidhaa. Umeona? Hizo ni training mbalimbali ambazo zinaendelezwa. Pia kupitia hii sisi watetezi wa maendeleo endelevu tunaweza kuhamasisha vijana katika kujikita kujenga umoja. Wanajenga kikundi, hicho kikundi ambacho inaweza kuwapatia idea, mawazo, ambao mawazo hayo yatakuwa ni bunifu, then wanatumia yale mawazo kuweza kujipatia, kuweza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwapatia faida, mfano kama uchoraji. Mfano kuna, ukiachana na uchoraji pia kuna masuala ya tamaduni mbalimbali kama ususi, wakina mama wanajihusisha katika ususi na ushonaji cherehani na vitu vingine. Kwa hizo ni njia ambazo zinaweza kutatua swala la uwepo wa tatizo la ajira nchini.
Kwa mbali na ubunifu, tumeona pia kipaji kinaweza kikawa kama ajira kwako.
Yeah. Kipaji.
Sawa, basi kwa mtazamaji ambaye anakusikiliza muda huu na ambaye anapenda kujiunga katika kuhakikisha kwamba malengo 17 ya maendeleo endelevu yanafikiwa, anaweza akawapataje? Kwa sababu kuna mtu ambaye labda yupo tayari kuhakikisha kwamba nchi yake au jamii yake inapata maendeleo na ameona kwamba maendeleo ya malengo 17 ya maendeleo endelevu ni kitu sahihi. Anawezaje kujiunga na nyinyi katika kuwasaidia kufikia malengo yenu ifikapo mwaka 2030?
Ya sisi kama sisi vijana watetezi wa maendeleo endelevu, jinsi ya kupatikana, anaweza akatupata akatembelea katika mitandao yetu ya kijamii, mfano katika ukurasa wangu wa Instagram Lonjino76, au akatumia namba yangu, naweza nikataja namba.
Sawa.
Namba yangu kuweza kuipata kwa ajili ya nikamuunganisha na vijana wengine ambao pia ni watetezi, ambao ni 0678 258 258. Kumradhi, nitarudia tena 0678 258 258. Atakuja kwenye, atajitambulisha, atanieleza kwamba ana wazo gani au anataka ajihusishe katika maendeleo endelevu katika sekta ipi, aidha ya haki, masuala ya haki ya kijinsia, masuala ya elimu bora, masuala ya maji safi, masuala ya hali ya hewa na usafishaji fukwe na vitu vingine, then nitamsaidia na nitamfikisha katika sehemu husika.
Sawa. Mtazamaji, mpaka sasa tumepata kufahamu mengi kuhusiana na malengo 17 ya maendeleo endelevu. Tumepata kufahamu nini maana ya maendeleo endelevu, ni yapi hayo malengo 17 ya maendeleo endelevu, faida zake, pamoja na changamoto gani wanazipitia watu ambao wanahusika katika kuhakikisha kwamba mpaka ifikapo mwaka 2030 basi hayo malengo 17 ya maendeleo endelevu yanafikiwa na kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana katika nchi au jamii kwa ujumla. Kabla tujamaliza, cha kuongezea labda kama una mchango wowote au wito wowote.
Yeah. Cha kuongezea ni vijana tuendelee kujikita katika masuala endelevu, maana masuala endelevu ndio mustakabali wa dunia kabisa moja kwa moja. Ukiangalia masuala ya elimu yapo kule, masuala ya ajira, masuala ya ubunifu, yote yako kule. Na vijana pia sasa hivi katika dunia wameweza kupewa nafasi kubwa, wana mchango mkubwa kama nilivyoongelea mwanzo. Wamepewa nafasi kubwa maana vijana ndio sehemu taifa lolote, hata Tanzania hapa kwetu tumesema tumerithishwa tuwarithishe. Tunaowarithisha ni nani? Sisi tuliorithishiwa ni vijana ambao taifa la kesho. Kwa hiyo taifa la kesho wasijikite zaidi katika kutegemea masuala ya ajira kutoka serikalini, bali wao wabunifu pia wajikite zaidi katika kupambana na kuweza kusaidia, hasa kwa wale, mimi naongelea wale waliopata elimu, waweze kujikita katika kusaidia kutoa elimu kwa ajili ya kwa wale hasa vijijini na mjini, kwa watu ambao hawajapata sera ya maendeleo endelevu. Pia wito wangu na rai yangu kwa vijana, tujitoe, uwe na utu wa uzalendo. Uzalendo uwe kutoka moyoni halisia, na sio tu uzalendo, utu, uadilifu katika utendaji kazi. Pale unapoaminiwa, basi ufanye kazi kwa moyo mkunjufu, ufanye kazi kwa bidii, huku ukimtanguliza Mwenyezi Mungu. Nafikiri tukifanya hivyo tutafikia malengo endelevu ya ajenda ya mwaka 2030. Asante.
Asante sana DOTTO Lonjino. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa Jahara kwa siku hii ya leo, na tumeangazia mengi kuhusiana na maendeleo endelevu, nini hasa malengo 17 ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika kufanyika hivi sasa ni wewe kijana au mtu yoyote katika jamii kuhakikisha unatoa ushirikiano wa dhati katika kufikia malengo 17 ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Jina langu ni Zaituni HUSSEIN, mpaka sasa sina la ziada.